Muru abanaakum bisalati li sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala wakiwa wamefika umri wa miaka 7. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa amri, anatoa jukumu kwa ummati Muhammad, na ni kwa wale ambao ni wazazi wa kiume, kwa sababu Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Sisi wanaume ndio tunatakiwa tuimarishe majumba yetu, na itasikitisha sana ikiwa ndani ya nyumba mama mke ndiye mwenye kuiongoza nyumba ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hauwezi kufaulu umma ikiwa utaongozwa na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwito, muru abanaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala, lisab'i sinin, wanapofika umri wa miaka 7. Kwa nini miaka 7? Ni kwa sababu yule mtoto katika umri huo tayari ni mumayiz, anaweza kujua hili ni zuri na hili ni baya. Wakati huu ikiwa unampa mazoezi yule mtoto, anaelewa kile ambacho unachompa mazoezi, anaelewa ya kwamba hili ninalofundishwa lina faida gani katika dunia na kesho akhera. Samaki mkunje angali mbichi. Yule samaki unatakiwa umkunje ikiwa bado ni mbichi, hajakauka, kwa sababu akiwa mbichi unaweza kumpeleka unavyotaka yule samaki, ukamweka kila aina ya staili unavyotaka. Lakini samaki yule ukimsubiria akauke, ina maana utakapojaribu kumkunja samaki yule utamvunja. Maana yake mtoto wako usipompa mazoezi ya ibada ya sala akiwa bado na umri wa miaka 7, ukasubiri awe mkubwa zaidi ya miaka 7, mtoto yule atakuja kukushinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na kusema, wadribuhum alaiha li'ashri sinin, na muwachape watoto hao juu ya kuiacha swala wakiwa wamefika umri wa miaka 10. Ma'al asafi shadid, jiulize wewe kama baba, jiulize kama kiongozi wa familia, lini uliwahi kumchapa mwanao kwa sababu ya kuacha ibada ya sala? Wazazi wengi tunawaadhibu watoto wetu kwa sababu ya yani kwamba tumekosewa mambo ya kilimwengu. Mtoto anaangalia TV, bahati mbaya TV imeungua na anajulikana ni fulani alikuwa akiangalia TV. Likulli shay'in ajal, kila kitu kina wakati wake jamaa wa kuharibika. Lakini ilikuwa ni sababu mtoto yule hatoachwa bure bure, lazima mzazi atamtia fimbo. Kwa sababu gani? Kesho usifanye mambo ya kiholela ukachoma TV ninapoitengeneza. Mbona leo hatuwachapi watoto wetu wanapoacha ibada ya sala? Baba anaingia ndani ya nyumba wala hataki kujua mwanangu amesali, mke wangu amesali, wala hataki kujua. Yeye anaingia, anachouliza ni chakula. Baada ya kula anaoga, anatafuta pengine ni kochi, anakaa anaangalia TV, au amechoka anatafuta kitanda. Akitoka baba ni saa 12 alfajiri, akirudi ni saa 4 usiku, wala haonani na watoto wake. Unatarajia watoto hawa watakuwa ni watoto wa aina gani? Wadhribuhum alaiha li'ashri sinin, wachapeni watoto wenu wanapoiacha swala wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na muwatenganishe watoto wa kiume na wa kike katika upande wa malazi, katika upande wa sehemu za kulala wanapofika umri wa miaka 10. Watoto wanapofika umri wa miaka 10, awe wa kike na wa kiume, wanalala sehemu moja kwa sababu umri wao ulikuwa mdogo. Wanatakiwa wakifikisha umri wa miaka 10, wa kike alale kwenye rumu yake na wa kiume alale kwenye rumu yake. Kwa sababu gani? Wakati kama huu tayari miaka inaposogea na kupiga hatua, Kuna baadhi ya hisia kwa mtoto wa kike na wa kiume zinatengenezeka ndani ya mili yao. Sasa wanapoachwa wakilala pamoja watoto hawa, huenda kukatokea kubakana, huenda wakatokea kumkosea Allah jalla fi'ala. Na ndio maana leo tunasikia stori ya kwamba fulani kalala na dada yake. Kwa nini amelala na dada yake? Ni kwa sababu tangu wakiwa wadogo mpaka wamebaleghe hawajatenganishwa katika malazi yao. Ikafikia mahala hisia zikaamka kwa mtoto huyu na hisia zikaamka kwa mtoto huyu, na sheitani kaingilia kati, ikawa watu wale ni wenye kufanya mapenzi na ili hali ni ndugu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wafarriqu bainahum fil madaji'i, waepusheni watoto wa kike na wa kiume wanapofika umri wa miaka 10 katika malazi. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 495. Sheikh Albani kaisahihisha fi hijabi almar'ati, utaipata kwa nambari 22.